Tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Japo fasihi andishi na fasihi simulizi ni matawi ya fasihi zinazotofautiana kama ifuatavyo. Utungaji. Fasihi andishi hutungwa kwa makini na huchukua muda mrefu. Kwa upande wake, fasihi simulizi aghalabu hutungwa na kuwasilishwa papo hapo. Kwa mfano, mchezo wa watoto. Muktadha wa kuwasilisha. Fasihi andishi husomwa wakati wowote na pahali popote. Kwa mfano, nyumbani au hata kwenye matatu.
Asante.
Ilhali fasihi andishi hutegemea tukio fulani katika jamii na wakati maalum. Kwa mfano, hotuba katika mazishi ya ngano nyakati za jioni. Uwasilishaji. Fasihi andishi huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Kwa mfano, kitabu cha riwaya. Fasihi simulizi nayo huwasilishwa kupitia mdomo na matendo, ala kubwa ikiwa ni sauti. Hadhira. Hadhira ya fasihi simulizi ni pana kwa kuwa watu wote wanaweza kushiriki bila kujali kiwango chao cha elimu. Hadhira ya fasihi andishi ni ndogo kwani aghalabu inajumuisha watu wenye uwezo wa kusoma tu. Uhifadhi. Fasihi andishi huhifadhiwa katika maandishi. Kwa mfano, vitabu maktabani. Huishi kwa muda mrefu hata mtunzi akifa. Kwa upande mwingine, fasihi simulizi huhifadhiwa akilini mwa wanajamii na huenezwa kwa masimulizi. Umilikaji. Fasihi andishi ni mali ya mtunzi na mchapishaji, ilhali fasihi simulizi huwa mali ya jamii nzima. Kwa mfano, hakuna mtu anayeweza kudai kumiliki methali na ngano. Mabadiliko. Fasihi andishi huweza kubaki katika hali ile ile kwa muda mrefu isipokuwa pale ambapo kazi hiyo inapofanyiwa marekebisho. Fasihi simulizi kwa upande wake hubadilika badilika kutegemea hadhira, msimulizi na wakati. Kwa mfano, misimu. Utendaji. Fasihi andishi aghalabu haina utendaji isipokuwa inapoigizwa. Kwa mfano, katika tamthilia, ilhali fasihi simulizi huambatana na utendaji. Kwa mfano, kuimba na kuchezesha viungo vya mwili.